Bwana, nimepata habari kuna watu wanataka kutuharibia mpira. Kwenye ushabiki kunakuwa na mambo mengi sana. Unajua kila mtu ana ushabiki wake. Mchome Mapovu ni moja kati ya mashabiki wa Simba ambao wanafanya vizuri. Watu ambao wanataka kutuharibia mpira, Juma hayo na mwenzako bwana Pasco, si David Pasco, si nini, friji bovu, si friji limekauka. Nyinyi mnataka kutuharibia mpira. Sisi hatupendi mambo hayo. Msitetee habari hizo kwenye mpira, sisi hatupendi. Wapo mashabiki wa Yanga wanaongelea Yanga vibaya na wanavaa jezi za Yanga na watu wamekausha. Mchome kama anavaa jezi ya Simba na anaongelea Simba vibaya, nyinyi wachambuzi kinawauma nini? Kwa hiyo nyinyi mashabiki ya timu, mbona roho inauma sana? Kama ndio timu yenu basi na nyinyi vaeni jezi mwende mkaitetee kwa hoja. Bishaneni kwa hoja, acheni kuchonganisha watu. Hatunaga muda wa kuchonganisha watu. Kama mnataka kuchonganisha watu, chonganisheni na washabiki wa Yanga wanaoongelea vibaya Yanga wakiwa wamevaa jezi za Yanga.
Mashabiki wa Simba, huyu niacheni mimi, sawa? Ngoja nimjibu kwa hoja. Si anataka hoja, amjibu kwa hoja hizi A, B na C. A, nisikilize nikwambie brother, kitu kimoja, au sio? Hakuna asiyejua wewe ndo bingwa namba moja bure, mpenda mtee hivi. Huyu ndo huyu brother, yaani wewe nyinyi, wewe pamoja na mashabiki wa Yanga, nyinyi mnaomba mtee kwanza, mnaomba pilau, mnaomba maji, mnaomba tiketi ya kuingia bure, nyinyi hapo. Hoja ya pili, ujamaa hakuna asiyojua mmemvalisha. Unajua kuna kenge alafu mwenye ngozi ya nini ya kondoo, hakuna asiyejua huyu jamaa ni Yanga. Sasa kwa taarifa yako, sisi tumeshazoea, hatuumii wala nini. Hakuna mshabiki yoyote wa Simba anayeumia kwa sababu ya ishu za Mchome. Huyo amevaa tu, yani yeye ni kenge, amevaa ngozi ya kondoo. Alafu che, nikwambie kitu kimoja bro, washabiki wa Simba, sisi washabiki wa Simba, yani wote ni waelewa, wote ni very smart, wote wanaelewa kitu gani wanacho akili. Yani huwezi mimi hapa univalishe jezi ya Yanga eti nianze kuiongelea Yanga vibaya. Kwanza nimeshajidhihaki mwenyewe moyo wangu. Ukimwangalia Mchome kwenye moyo wake ameshajidhihaki yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakuna shabiki wa Simba anaweza akafanya kitu kama hicho. Yaani mimi siwezi kuvaa jezi ya Yanga mpaka nakufa. Sijui umeelewa? Akajisemea, yani uweke chumba cha nyoka hapa, alafu uweke hapa Yanga. Mimi naingia kwenye chumba cha nyoka brother. Sasa kitu kimoja nakwambia mzee. Mzee, nakwambia kitu kimoja, msipende mteremko. Na pamoja na huyo Mchome wako huyo, mrudisheni huko kwenu. Sisi hatumtaki.